Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Ajefarms mashamba yanayotembea.
Kinachofuata ni kujua tofauti ya hawa bata kwa kuangalia uwezo wa kutaga mayai, utagaji wao wa mayai kwa ujumla, na tabia muonekano wa mayai yenyewe, idadi na uleaji wa vifaranga. Kwa upande wa mayai, bata hawa walio wote karibu wataanza kutaga wakiwa na umri wa wastani wa umri wa miezi 7 mpaka 8, ndio watakuwa wameweza kuanza kuingia katika joto na wamekuwa vya kutosha kuanza kupandana na kutaga mayai. Unategemea hawa na tabia tofauti kidogo ya utagaji wa mayai. Bata mzinga mfano, yeye utaga mayai kati ya 10 mpaka 20, lakini mara nyingi huishia 15, 10 mpaka 15. Tabia za ndege hawa karibu wote, ikiwemo na kuku na kanga na wengineo, tabia zao za utagaji hutegemea na chakula haswa. Chakula, chakula, chakula. Nimesisitiza mara tatu. Kisha vyakula vyao ni mlo kamili wenye kuzingatia majani majani, kama hizo zinakuwa na vitamins nyingi, kuzingatia protein ambao unakuta ndio ile protein iwepo ya kutosha, yaweze kupatikana kwenye dagaa, kwenye nini, iwe na madini mbalimbali ya chuma kama calcium ambao ni madagaa ya mifupa, kama tulivyoeleza katika vipindi ambavyo vimetangulia kuhusiana na chakula cha mifugo. Kwa hiyo hakikisha kwamba chakula kinapatikana na maji ya kutosha na hawana maradhi. Tushaelezea namna ya kuwakinga na maradhi katika vipindi vilivyotangulia. Kwa hiyo wakiwa katika hali nzuri ya afya nzuri na chakula cha kutosha, au watataga mayai kwa wakati ndani wakishafikia umri wa miezi 7, 8 kuelekea 10 watakuwa tumeweza kutaga na mayai yao. Idadi ya mayai itategemea na hali yao ya afya na hali yao ya lishe. Kwa hiyo bata mzinga atakupa mayai kati ya 10 hadi 15 na mara nyingine hata 20. Na sasa bukini vipi? Yeye ndio mchoyo katika mayai. Yeye ndio mchoyo kuliko wote hawa, kwa sababu bata bukini anaweza kupa mayai kati ya 6 hadi 12. Na utaona walio wengi katika bata bukini hawa tunasema wale wa rangi ya kijivu ambao wenye mabaka ya kijivu, hao wanakupa mayai mengi zaidi kuliko wale wenye rangi ya nini? Rangi ya nyeupe. Wale rangi nyeupe watakupa mayai machache, mayai yasiyozidi 8. Wakati wale wenye rangi ya kijivu watakupa mayai kati ya mayai 8, 10 hadi 12, kutokana pia na hali ya lishe ya huo mfugo. Usishangae akakupa maajabu akikupa mayai 12 au 13 pale ambapo anakuwa ameshiba vizuri na hana magonjwa. Unaona? Kwa hiyo ni masuala ya msingi. Ndio, lakini huyu bata bukini ndio mwenye kutaga mayai machache zaidi. Lakini pengine tungeenda sasa na kujua muonekano wa mayai. Mayai yake ni machache sana, lakini ni makubwa kuliko hawa ndege wote waliokutajia. Bata mzinga pamoja na uzito wake mkubwa, anaweza kana kilo, jike anaweza kana kilo 7 au 6, 7, dume akawa na kilo hata 20, lakini bado yai lake haliwezi kufikia ukubwa wa yai la bata bukini. Yai la bata bukini lenyewe ni kubwa kwa uzito kuliko yai la bata mzinga. Yai la bata mzinga lenyewe utaliona linakuwa na vidoadoa. Mara nyingi sana tunakuwa na vidoadoa kwenye yai lenyewe. Lakini bata bukini mara nyingi mayai yake ni meupe meupe kabisa bila madoadoa. Na ile yai pengine ukisema unayapike sasa, utaangalia ile yai la bukini ndani na karatasi kama vile nailoni ngumu kweli inayofunika kile ule sehemu nyeupe. Kwa hiyo ni yai gumu zaidi bukini, kwa sababu nadhani limeandaliwa kutagwa katika mazingira ya nje zaidi kuliko mazingira ya ndani. Ni kubwa na ni gumu, na lina karatasi kama niseme karatasi ya nailoni au ni nini, ina layer iliyofunika ule sehemu nyeupe ambayo ni ngumu sana, unaweza ukaivuta hata na mkono isiweze kuchanika, tofauti na ile ukinayoikuta kwenye kuku au bata mzinga au bata Muscovy au Mallard. Kwa hiyo ni yai kubwa sana kuliko mayai yote ya bata wengine hawa bata nilikutajia. Bata Mallard yeye mayai yake ni wastani, kama unaweza kutaka kuelekea na yai la kuku, lakini lenyewe ni laini, unaona laini alafu angavu. Unaweza ukalitazama kwenye mwanga ukaona upande wa mwanga upande wa pili.
Wakati bata bukini ni ngumu sio angavu, aliwezi kupitisha mwanga kwa wepesi. Bata mallard ni inaweza kupitisha mwanga kwa wepesi kupita katika yai, na ni kama linaelekea la kuku, lakini lenyewe limechongoka kidogo kuliko la kuku na ni laini, ngozi yake laini. Bata bukini ngozi yake ngumu ngumu. Bata mzinga ngozi yake ni yenye vidoadoa na ni ngumu ngumu. Ngozi ina sio laini, sio smooth kama ilivyokuwa bata mallard. Bata Muscovy yai lake halijatofautiana sana kwa ukubwa kama la bata mzinga, ila lenyewe ni halina vidoadoa kama ilivyokuwa la bata mzinga. Halina vidoadoa na lina umbile kidogo la bata mzinga mara nyingi kama limechongoka kidogo, lakini la bata Muscovy lenyewe halijachongoka sana kama la bata mzinga, lakini pia halina vidoadoa. Bata mallard kwa upande mwingine wao wana tabia ya kutaga mayai kati ya 13 hadi 20. Yaani wanataga mayai mengi, asikushangaza hata akikupa mayai 25 wakati mwingine. Anataga mayai mengi, lakini tabia yake kuatamia kwa kweli ni chafu. Hana tabia kuatamia vizuri. Anaweza kataga akayaacha asiatamie akaondoka hivyo. Hawako waangalifu kama alivyokuwa kanga. Kanga na mwenyewe tabia yake kama tulivyoweza katika video zilizopita, sio mwatamiaji mzuri wa mayai. Kwa hiyo kwa tabia hao bata mallard ukiwa unataka kuwafuga vizuri, kwa sababu bata mzinga ana tabia nzuri sana kwenye kuatamia mayai. Ana tabia kwa sababu ana joto la kutosha na mabawa makubwa, manyoya ya kutosha. Mara nyingine bata mzinga tunamtumia kama incubator. Tunatumia kama mashine, yani tunaitumia kama mashine ya kutotolesha mayai, kwa sababu bata mzinga anaweza kalalia mayai ya kuku hata 30 kwa wakati mmoja na akaweza kutotoa vizuri. Na mara nyingi sana huyu bata mallard kwa sababu tabia yake ya kuatamia sio nzuri, tunachukua mayai tunamnyang'anya akiwa anataga, tunampa aidha bata mzinga au kuku ili kusaidia kuweza kutotolesha vifaranga wengi, kwa sababu bata mallard ana tabia nzuri kwa kweli katika utagaji na uleaji wa vifaranga. Unaona? Mwingine anajiuliza, je, naweza kachukua mayai ya bata bukini nikampa kuku? Unaona? Au utakuwa sio rahisi. Jibu ni kwamba si vizuri, haishauriwi kutoa yai la bata bukini kumpa kuku, kwa sababu yai la bata bukini kama nilivyokueleza ni kubwa, na kuku ili yai lile lipate joto huwa anatumia mdomo wake kuligeuza yai. Hao ndege wote wanageuza mayai mara nyingi katika wanatamia, ili pande zote za yai zipate joto ili kile kifaranga kiweze kutotolewa. Sasa ukichukua yai kubwa kama la bata bukini ukampa kuku, mara nyingine itakuwa ni changamoto kuligeuza lile yai kwa sababu uzito wake ni kubwa zaidi kuliko yai la kawaida. Lakini kuku anaweza kuatamia yai la bata mallard kwa sababu liko size kama vile hazijatofautiana sana na uzito wa yai la kuku. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajiuliza, naweza nikachukua mayai pengine ya bata mzinga au bata Muscovy nikampa kuku, mara nyingine kama mchezo wa patapotea, kwa sababu huna uhakika kama wanaweza kutotoa, kwa sababu kuku yai likuwa kubwa zaidi anaweza kana upata ugumu wa kuligeuza kwenye kiota anapokuwa amelalia. Sasa nadhani hapo umeelewa kwamba bata mallard ni mtagaji mzuri, lakini mleaji mwatamiaji mbaya. Muscovy kwa upande mwingine na mwenyewe anaweza kajivuruga, anaweza akatamia akataga mayai mpaka 20, 15 hadi 20, lakini katikati ya safari unaweza kushangaa anaanza kuyala mayai kama anakosa virutubisho fulani. Kuna baadhi ya kuku pia na wanaweza wakaanza kuwa na tabia hiyo. Lazima wazingatie ulishaji wakati wanatamia, sio kwamba umlishe wakati anataga tu, hata wakati anatamia kisha unazingatia vyakula vyote kama tulivyoeleza hapo awali, ili kuhakikisha kwamba anaweza kuatamia kwa uhakika zaidi, asiwe na maradhi, kwa sababu akiwa na magonjwa kama kuku anaweza kayaacha, pale na utitiri pale akaondoka kwenye mayai, anaweza kana ugua akaondoka kwenye mayai, anaweza kawa na ukosefu wa lishe akala mayai akayaharibu mayai. Kwa hiyo ni vizuri sana uzingatie lishe wakati wa kutaga, wakati wa kuatamia, wakati wa vifaranga, pote uzingatie lishe. Kwa hiyo atakupa mayai bata Muscovy atakupa mayai kati ya 15 hadi 20, lakini anazingatia sana chakula na maji. Naona? Kwa hiyo watamiaji wake nilivyokueleza, tabia yake sio nzuri sana kwenye kuatamia, kwa sababu ni ndege ambaye ukihamisha mayai kwenye kiota chake ukampeleka, labda ulikuwa unahama kutoka nyumba moja kwenda nyingine, kutoka kwenye banda moja unamhamisha kupeleka banda jingine, mara nyingi anakataa mayai. Ana tabia kukalili sehemu, anakalili hiyo sehemu aliyoweka kiota, ndio anataka atamie hapo hapo. Umeona? Lakini bata mallard huyu ajali kokote, nafikiri ana tabia naye mwenyewe kwa kama hii bata Muscovy, ukimshamhamisha anaweza kaacha mayai asiatamie kabisa. Bata bukini Ni ndege ambaye na mwenyewe hapendi kusumbuliwa wakati anatamia. Bata mzinga ni ndege mpole sana. Unaona, kiasi kwamba tulikuwa tunaweza sisi kushambani, hata kama alikuwa tagi, ukaweza kumtengeneza mazingira, ukamwekea mayai, ukamweka pale na akaweza kukalia mayai na akaatamia. Kwa hiyo ukamwekea hata vifaranga, huyo ni ana tabia nzuri ya kulea mayai mpaka vifaranga. Ukimwekea kifaranga chochote hawezi kuwadonoa kama alivyokuwa kuku. Yeye anawapa joto, anawatunza. Ni ndege mpole. Unaweza ukamhamisha kutoka sehemu moja tena anaona ukampeleka sehemu nyingine na akaendelea kuatamia. Lakini hawa ndege wengine ukimhamisha kuna hatari akaacha kuatamia kabisa yale mayai na yakaharibika. Kwa hiyo mara nyingi wale ambao mnafuga mifugo mseto, mna kuku na bata, kanga na nini, msikose kufuga bata mzinga, kwa sababu ndani bata mzinga na sifa nyingi. Nje ya kulinda lile zizi lako la mifugo, anaweza pia kutumika kama incubator, mashine ya kuatamisha mayai ya hawa ndege wengine na kulea vifaranga wao, kwa sababu ya joto lake na tabia yake nzuri na upole. Ni mnyama mkubwa lakini ana upole kwa inapokuja upande wa uzazi, ni mpole sana, anatunza vifaranga vizuri na mayai vizuri. Kwa hiyo nadhani umeweza kuelewa na haya tofauti zao hizi kwa kuzingatia uwezo wao wa kutaga mayai na kulea vifaranga wao. Lakini pia unajiuliza labda bata mzinga atatamia siku ngapi sasa? Ameanza kuatamia leo, ni hesabu siku ngapi atakuwa ametoa vifaranga? Bata mzinga ni siku 28. Vile vile ni wastani wa siku 28, kwa sababu inaweza kuwa siku 26, 27, 28, 29. Unaona? Wala hapo usiseme kama ni siku kamili kama inavyoenda saa, kwa sababu inategemea vitu vingi, joto la na vifaranga wao wanatoa kwa siku tofauti tofauti. Unaweza kuchukua hata siku 3 2 kuweza kutoa vifaranga wote. Kwa hiyo unaweka wastani wa siku 28. Inatokana na joto la hiyo sehemu, hali ya hewa, humidity, temperature na vitu vingi sana ambavyo vinaathiri lile joto la yai kwa ujumla wake. Lakini kwa wastani atakupa siku 28, atakupa vifaranga. Na bata bukini vile vile na bata maladi vile vile. Bata Muscovy anachukua muda mrefu zaidi, kati ya siku 35 hadi 40. Kuna wakati atakupa vifaranga ndani ya siku 40, wala usishangae ukasema mayai yameharibika, mbona siku 25 zimepita, mbona haja nani? Wakati kuku wa kwa wastani anakupa mayai vifaranga ndani ya siku 21, kanga ndani ya siku 28. Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea, na pengine katika vipindi vijavyo tutafundisha zaidi vifaranga ushawapata sasa, unaweza kuwatofautishaje kifaranga katika ngazi ya kifaranga, kwa sababu wote sasa ni vifaranga. Utaweza je kujua hiki kifaranga ni jike au dume? Na je, hao vifaranga wana miko gani, chanjo gani, niwape nini, chakula gani, niepuke nini, namna ya kuwekea joto na vitu vingine. Hayo masuala yote yatakuja kwenye vipindi vinavyokuja. Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea, na tunashukuru kwa kuendelea kufuatilia sisi.
AjeFarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza AjeFarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora.
Timu ya wataalamu kutoka AjeFarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
Popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka AjeFarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya AjeFarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AjeFarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. AjeFarms, mashamba yanayotembea.